Nite Mr. Official Dorenzo Mnyama, mtangazaji wa HERIKEY Media. Hii ni HERIKEY Media imezunguka hapa na imani tumekuja kupiga story na brother hapa, tumekutana naye kwa siku ya leo na mengi ya kuwajuza ndugu zake nini mafansi ambao mnatufuatilia. Yote aliye na swali kwa muda huu, ingia inbox nitumie message, maswali yako nitayaripoti kwa siku ya leo. So tuanze na salamu, mengine yanafuata. Blaza, mambo vipi?
Poa poa.
Amani ipo?
Amani.
Yetu yetu.
Sana sana.
Naona unyama mwingi sana.
Ah, mdogo mdogo mno.
Si blaza, na nakusikia sana unatapa kwenye mambo yetu ya True Music sana. Hivi ningependa kwanza uambie watu unaitwa nani?
Mie kwa majina naitwa Brother DM.
Brother DM. Mbona jina lako linaongeleka sana pale? Kuna nini hapo kati yake?
Ah, si kawaida, kawaida tu. Mi kama wewe tu.
Ni kama mimi?
Eh.
Ah, mbona mimi sitapu sana?
Mi pale ni manager.
Wewe ni manager? Kwa hiyo ndo manager True Music.
Mi ndo manager wa kambini, sio eti wa Ulaya huko, sijui kaniroga bure, wa kambini. Sawa.
Kwa hiyo ndo unaidhamini True Music hapa kambini.
Na sio tu music tu, na makundi mengi mengi, yani nikianza kutaja labda tutachukua lisaa.
Tuchukua lisaa mengi sana.
Na makundi mengi sana.
Na unayaendo vipi hayo makundi yote? Maana makundi ni mengi na unayaendo namna gani?
Kila kitu tunapangia masaa, sawa. Nikisema kundi fulani itashuti leo, nyingine kesho, siwezi nikaziunganisha hivi, maana zitanichanganya. Inatakiwa mimi ndio nipange, sio wanipangie. Sawa.
Naona mfuko umekaa vizuri.
Ah, unakaaje sasa?
Hela zipo blaza.
Kidogo tunapata, tunashukuru. Unajua life ya Afrika 200 usidharau.
Yeah.
Sawa.
Kama umesikia ndo manager wa True Music, na True Music ilikuwa na lebo nyingi zinaingia ndani, kuna True Lion, kuna nini, True Stars, lakini nimesikia wote hao hawapo tena na nyinyi. Shida ilikuwa nini?
Unaona mziki bro, mziki ni siasa.
Yeah.
Naweza nikakwambia tumeshatengana au tujatengana na tukawa tumeshatengana. Ila kwa malengo yetu hapo nyuma msubiri mtaona tu, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili kuna siri mtaona. Usishangae mimi umesikia mtu fulani amesema mmetengana. Alafu kesho kesho yake unasikia mziki True Lion featuring True Music na waka ni aibu. Ila mziki ni siasa.
Yes, muziki kwenye kazi tunaweza tukaombana collab tukapiga, lakini nyuma pazia hatuelewani.
Hapana. Kwa ile hali uliyosikia kwa vurugo, True Lion sio kupiga True Music, lakini nakwambia mziki ni siasa. Si hatuna bifu yoyote na hatuna shida yoyote, ila watu wanajua tuna shida, ila sisi tunajua tunachokipanga.
Eti. Na kwa siku hizi mbili tatu tulisikia kuna msanii wako amekimbia ujauzito, na yule imekaje?
Unaweza kukimbia ujauzito wa mwanaume.
Ya, kila mtu na mambo yake, labda na yeye imetokea kwake ikawa hivyo, ndio maana tunataka tusikie kutoka kwako, maana manager lazima una vitu unajua.
Hiyo maneno mimi siwezi kukubali. Una shida ilikuwa nini?
Yeah.
Kuna kipindi nafika tukio natokea naona mambo yako uliyoyapangilia.
Yeah.
Hautavunja ile mambo yako kwa sababu ya tukio. Unaweza ukavunja kwa sababu ya tukio ukaharibu vyote. Sawa. Ule dogo alikuwa na mpangilio kwenda kupiga ngoma ya hotel Dar es Salaam.
Yeah.
Sawa, ila aliishia Kigoma. Ngoma yenyewe hiyo uulize hata fuatilia mtandaoni, amepiga Beka Flavour, Diki, sawa, P-Boy, amepiga na Jackson na Folo na Dalton. Ikabidi waende chapu. Hivyo ndio waliwahi kutangulia, maana hiyo muziki manager mwenyewe alisema hao wakikosa hiyo ngoma itakuwa haipo vizuri.
Kwa nyimbo hiyo nyinyi ndio mmesimamia True Music au mmechangia nyinyi wote?
Kusimamia hapana. Maana wa kusimamia yupo Dar es Salaam. Maana mwingine msanii mwingine hana jina yote ile. Amesimamia muziki, maana ndio anatumia kila mtu nauli, pesa studio nini. Maana kila mtu anaenda studio kivyake.
Kwa wameenda studio kila mtu kivyake, lakini ni mtu tu baki amemanage wote.
Yaani huyo ni kweli kabisa.
Eti. Afu sasa hivi nasikia kuna kesi limeibuka tu ghafla, yani kama mshangao fulani tu, mara HUBA ameondoka Team Striker amejiunga na True Music, na ile yenyewe limekaaje?
Hiyo ni kweli. Ukweli kabisa. Maana unajua kutoa mkono, kutoa kidole kimoja, unakuwa kama ukitaka kushika kitu unakuwa haushiki kwa nguvu.
Yeah.
Sisi tunataka vidole vizidi kuenea kama kawaida. Rebo ameondoka kana Marekani. Na wengine wataenda kweli, na kazi zitafanyika. Usifikiri eti Rebo ameenda tukachukua HUBA Rebo hivyo ameisha, hapana. Rebo ameenda tutafanya kazi, lakini tuliona kwa hapa Afrika haiwezekani tukafanya kazi za Kiafrika sasa zile mnazoea itenja. Rebo hawezi akafanya tena na sisi. Sawa? Ikabidi tumchukue ile sehemu ya HUBA. Ndio.
Mkaona mumchukue HUBA.
Kabisa.
Na mlivyo kwanza mlimpataje ili mkamuunga kabisa kwenye True Music?
Ilikuwa rahisi sana. So True Music ni lebo yenye ime trend camp. Maana kwenye malebo ime trend.
Labda tuanze True Music ndio nafuata mengine. Kwa hiyo kumchukua Huba ilikuwa rahisi, yani tumfuata kwao tu, tunataka kuingia hivi hivi. Chapo tu mshahara wako. Umeona kule Team Striker alikuwa hapati chochote. Lakini kwa tumwambia tumekusaini na mshahara mzuri basi. Huba kaenda.
Eti kama swali la uzushi hivi, mmesaini kwa shingapi au anapokea shingapi?
Ah bro, na maswali ya kizidi ni vibaya. Wewe ni dadako mpaka unataka ujue mpaka mshahara wake. Uliza nyingine swali, achana nayo.
Yani ndugu zangu lazima watazame wajue kweli, yani mwanadada amevutiwa na mkwanja mzuri. So unajua nini? Hela ndio inasababisha mtu anazidi kupumua. Au sio?
Kweli, lakini utu nao unakuaga. Sawa, unataka nikiongea mfano naongea 200,000, 300,000. Labda Pibo alikuwa mpa zaidi, atajisikiaje? Kwa hiyo tusiongee kuhusu mshahara.
Ndio nataka nikukate kauli. Umesema hivi kuwa eti kule ilikuwa pewi hela nzuri, lakini hapa kwenu na imani mmetoa hela ndefu ambayo imemshawishi kujiunga. Kwa kuongea hivyo ni kitu cha kawaida, ndio maana tumekuuliza bana.
Ah, lakini bro, wewe mwenyewe umekuja kuoji, unajua kwenye lebo zenye pesa kambini, labda uanze True Music au unaweza kuanza hata jirani, unaelewa sawa. Lakini kwenye lebo zenye zina pesa, hakuna lebo inalipa msanii kambini tofauti na kwetu. Team Striker, Team nani, Grand Music, yani kundi zote hakuna lebo zenye zinalipa msanii tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo kuja huko inakuwa ni rahisi. Hata wewe nikiamua nikutoe hapo kuna upo unafanya kazi, kuja kufanya kwa TV yetu utakuja. So pesa zipo.
Kwa hiyo pesa ndio itakayonihamisha hadi mimi yani.
Hela ndio kila kitu bro.
Hivi ndio ulijengewaga nyumba au?
Hapa sasa sijenga nyumba.
Au ndio umedhamini kuwajengea manyumba?
Ah, siongee uongo, sawa? Pesa zilikuja na wale wadogo wako chini ya mkataba, hata mkataba mnono. Folo anapokea 350,000 kama unavyojua. Dalton anapokea 250,000. Huyo mshahara kweli unaweza kushinda kujijengea. Tofauti na hivyo, lakini tunawajengea. Tume briki, nyasi, mahema na vya ndani vyote tumegharamia. Lakini kuna vingine wamejiongeza maana wanapata mshahara mnono. Ndio.
Lakini hivi kumpata Huba tusije tukakimbia sana, maana kuna mambo bado hajakaa sawa, ili watu waelewe ni hichi kilichopitikana na ilikuwa ni hivi. Hivi kabla ya kumpata mlienda kabisa kwenye Team Striker kule kuongea nao au mlimchukua tu msanii mwenyewe wa kike tu kwa sababu ni yeye na mkamleta moja kwa moja?
Ah, yani sisi tuliongea na Huba. Huba, sio msanii mwenyewe anakuwa na muongozo, sawa? Kiasi fulani ukienda kwa fulani nataka kupiga kola kwa kutuma direct kwa brother DM. Maana ndo sheria ya kazi yake inasema. Kama kule hakuna sheria, yeye tumfuata Huba. Huba akubali kiurahisi. Maana vya ruhusa vya nini si hatujui kama aliomba hajaomba. Maana yule ni kama mzazi wake, sawa? Ila na imani aliomba, maana ingekuwa kuomba P-Boy labda angemzungumzia vizuri. Sawa, ila si hatujaongea na P-Boy. Tumeongea na Huba mwenyewe na tukamaliza kila kitu.
Yaani mliongea tu na Huba mkamaliza, mkaongea tu na familia yake au nini?
Kuhusu familia kwanza alisema familia inaelewa yeye anafanya kazi na iko kikazi zaidi. So unaona kama Rebo vile tulikuwa tulienda tuongea na familia mpaka tutafika polisi kabisa. Tukaishia mikataba nini pesa tukamwangika pale, tukaanza kufanya kazi na Rebo kiurahisi. Lakini Huba alisema familia inaelewa anafanya kazi na ni kama ni mshahara wa mwezi. Tuongee na mimi tu, mimi nitaongea na familia na mambo yataenda. Tukamaliza.
Mkakubaliana kwa mwezi analipwa shilingi ngapi?
Swali ile ile nilikataa na siwezi nikaijibu. Tuende kwenye nyingine swali.
Mbona ulituambia mshahara wa Fulu, ukatuambia mshahara wa Dalton Gwiji? Kwa nini hukutuambia wa Huba na ofisi?
Sikia, hata nikupe mfano. WCB Mbosso alifanya muziki 10 ndio akaanza kulipwa, sawa? Ila sisi sio kama hivyo. Na mpaka kufahamu mshahara wa Mbosso tulifahamu labda baada ya miezi 4 5. Na True Music unaonaje ipendeze kweli Huba baada ya kufahamu mshahara wake wa miezi 5?
Inabidi hiyo miezi 5 ndio tufahamu mshahara wa Huba ni shilingi ngapi.
Hujasikia kazi yoyote. Mimi kwenye channel yangu sipost hata kazi, labda leo ndio nitapost kazi ya Huba.
Aisee, nimeona pale mmetuwekea pale Fisi featuring Huba. Eh?
Ani Huba featuring Fisi.
Yeah, hivyo hivyo.
Hiyo hapo inakuja leo saa 3 usiku.
Aisee, wanyama utakuwa ni mwingi sana yani.
Asubiri, unamkubali Huba lakini.
Kawaida nitakuja kumkubali bana.
Asubiri utaona kazi.
Aisee. Na hivi karibuni kuna tetesi zinasikika mitaani kuwa True Music sasa hivi ina studio yao yenyewe kabisa, yani studio ambayo inajitegemea hususa ya kwao yenyewe imefunguliwa. Sijui unaweza kutuambia inapatikana mahala gani?
Yaani FD nyuma ya ile kanisa kama ndo Methodist pale.
Yeah.
Ukifika tu pale, yani unakuta studio kubwa pale. Kubwa. Sio studio, studio kubwa. Labda kambini ikiwa imepigwa chini iwe ya pili. Tofauti na ile ya OE.
Yani ndio iwe ya pili tofauti na ya OE. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ni mapya mapya.
Nenda utaona, na ningeshawishi wengine waende waone. Maana siwezi kwa sababu tumesema habana ponga.
Inaruhusiwa mwana ponga tu. Ni kama WCB, sio WCB. Ukiingia mle unajikuta kwa msanii mkubwa.
Yeah.
Na msanii wote ule wa kambini akiingia mle studio ya Bana Ponga, so na imani atatoka na kazi nzuri sana. Na atakuwa msanii mkubwa direct. Sawa.
Kwa hiyo tayari tu ukiwasili kwenye studio za True Music tayari umekuwa msanii mkubwa.
Uhakika hata uendi kuimba, kuchungulia tu ni lazima. Maana sijaona kazi mbaya mle. Na msubiri tu soon kazi kama 5 zitatoka kwenye True Music mtazikubali. Na sio eti studio ya True Music, usije ukaniletea kesi, ni studio ya Bana Ponga. Unaona Bana Ponga kwa ngapi? Studio ya Bana Ponga wote.
Bana Ponga True Music lazima imo hivyo.
Sasa nikisema True Music tu sana nataka True Lion nijisikiaje? Nataka True Stars nijisikiaje? Ndio maana nasema Bana Ponga wote.
Aya, sasa ngoja tukukate kauli hapo hapo ndo tulikuwa tunapataka. True Music inasema na pale kuna watu kama True Lion tushia kufanya nayo kazi. Kama tuambia wenyewe wameshajiondoa kwenye Bana Ponga na True Stars yote ishajiondoa kwenye Bana Ponga.
Sasa unaona waulize True Lion, True Stars wanasimamiwa na nani kama ameshajiondoa kama sio mimi?
Yeah.
Maana unaona kweli swali linawezekana. Mimi simame True Music, True Lion, True Stars afa wana vurugu. Hiyo ni kawaida, ni sawa, muziki ni siasa. Kambini hapa tunataka tuzungumziwe sisi, ndio maana tunafanya hiki tunachokifanya na mtaelewa tu. Sawa.
Kikini nyingi sana.
Subiri mtajionea. Sishangaa hapa nakwambia tumegombana afu baadaye unashangaa tunacheka. Kwa hiyo nisiongee sana.
Okay, hivi tunataka tujue hata historia fupi ulipoanza na mpaka kuja kupata unani kuwa manager mpaka sasa ulianzia wapi na mpaka sasa umefikia wapi?
Bro, maisha yanatoka mbali sana. Yaani mbali. Mwanzo mimi nilikuwa DJ wa kawaida tu wa kurusha rusha, nilikuwa tumikiana Ben Empire. Sawa, na wewe unaelewa na wewe. Sawa. Sasa pale nilikuwa na kama naharibu pesa, afu nilikuwa naonekana boya sana mbele. Nikipata shilingi yangu 25,000 30 nampatia madogo, maana nifungua kundi mwanzo. Mwanzo mimi nilikuwa ndo management kabisa.
Yeah.
Sawa, akina Dalton wa Wina wale unaojua, huyu Kidiboy hapo wote walikuwa wamo. Kuna msanii wa nani Diki alikuwemo. Nikipata 30,000, 35 ndio ilikuwa bei ya mbele na hapa nda studio. 35 hapa nda studio. Sasa ikafika step mie kule studio nikafukuzwa, sawa.
Yeah.
Bahati nzuri nimefukuzwa, nilikuwa nimeshajipanga panga kidogo, nilikuwa kosa tu laptop, hard disk, solar, beti yote nilikuwa sanunua. Nikajaribu kupiga piga, nikakopa pesa, nikafungua studio yangu binafsi. Sasa mazingira unakuta budget inakuwa nyingi. Nikaamua kwanza kucancel. Na nilipo cancel ndio Mungu akafungua baraka.
Yeah.
Baada kama mwezi mmoja, Dalton anashangaa akaniambia tumepata management, na management yenyewe ilisema tulibembeleza sana, natakiwa huo kiongozi kule kule. Japo kuna mwingine lakini mchangie nguvu kule. Sawa, haina shida.
Yeah.
Na nilivyojiunga kule mdogo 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 mdogo, so director Sebastian Mjole, ule bwana ni mtu mzuri sana kwangu, sio mbaya, mzuri sana.
Yeah.
Ndo kama aliongea na mabosi nini kula, akawaelewesha kwa tulitoka, mabosi wakakuta wananipenda ghafla, sawa. Nikakuta naanza aminiwa kiasi fulani, yani mwanzo nilianza aminiwa baada kama ya wiki moja. Wiki moja nikaanza kutumia pesa mimi, tunafanya kazi, pesa tunafanya kazi, pesa tunafanya kazi na mpaka hapa. So nikikwambia nilipofikia labda utashangaa mwenyewe. Sawa. Ndio hivyo, ndio kama hivyo. Naona unataka niongee sana.
Ndio faida ipi ambayo ushaipata sasa?
Faida ni nyingi sana.
Mojawapo.
Studio ile pale Bana Ponga ni ya kwangu mimi.
Kwa ile ni ya kwako mwenyewe ndio ulifungua wewe mwenyewe yani.
Yaani uhakika.
Kwa mkono wako mwenyewe utegemee ubavu wa mtu mwingine.
Yaani hata muulize Moji, Simon, Zasta, Olivier na wengine. Hakuna aliyetoa hata kichele. Yaani yote ni ya kwangu mimi. Sawa.
Ndugu yangu, hela zinakuja, unakula sana. Ndio maana naona mwili umekuwa yani tofauti kama tulivyozoeana zamani.
Ukisema kwenye mwili kumbe wewe unakula hela kunishinda. Maana wewe unanishinda mwili.
Hamna.
Sawa, ni kawaida tu ndugu yangu.
Mimi nilitangulia kuwa bonge lakini hivi napungua.
Wewe unapungua kwa mazoezi lakini mwili hauji tu, sina kitu, njaa tu ndugu yangu. Sawa.
Mihangaiko ya kutafuta hela.
So
Kwa hiyo sasa hivi na kama tukichukulia vizuri nasikia sasa hivi Sebastian yupo under True Music, limekaaje leo na lenyewe?
maana mwatu hatuwezi tupa ni Sebastian. Sebastian ataweki kuwa kwetu hata kama tunaona tunafanya kazi na Tolo. Ni vile tunafanya tu kazi kama usanii. Damu anaweza akafanya na Keni, anafanya na huyu, anafanya na ndio hivyo tunafanya sisi. Kuna mziki wa kumpa Seba, kuna mziki wa kumpa Tolo. Sio eti kila mziki hawezi Seba. Lakini kwenye madirector, director wetu Aliyetutoa tuliyomtoa ni Sebaste, haiwezi kapindulika. Na nikikwambia eti kwenye madaira tunayokubali na wanayojua kivyetu, Sebaste kwanza ni wa kwanza, afu wengine wanafuata. Ndio.
Basi ni hivyo, tumeanza vizuri na tumefikia timu, tumeenda kuhitimisha kipindi chetu. Labda unaweza kuwa na neno moja la kuambia mashabiki ambao wanatufuatilia, mashabiki wa HERIKEY Media na mashabiki wa True Music hususan na Bana Ponga.
So yani mimi neno nitawaambia tunachokifanya watuhurumie, maana kuhusiana True Lion, True Music najua kipendezi na labda wanatuhofia vibaya, lakini sisi tuna mahesabu yetu, watufuatilie kama walivyokuwa wanatufuatilia mbele. True Lion, True Music, True Stars ni kundi moja bado, sawa? Yeah. Na nyingine ya mwisho niwaambie kama nawapenda sana, na wao ndio wanatufanya tu hapa tulipo. Basi
Eti ndugu zangu, suna kuna muda wa kuuliza swali la kizushi eti ndio muda huu. Eti tunasikia Mabantu featuring True Music. Kuna ukweli ndani yake?
hayo ni uhakika. Sawa, collab zipo mbili mjini, Baddest kama unavyomsikia na Mabantu, ila msubiri tu moja hapo mtashangaa tubuka tu buf kama bomu, sawa? Na nikisema nakubali dogo, usishangae ukazima Mabantu kama Mabantu wakawazima, sawa? Ni kama hivyo bwana.
Okay, unyama mwingi sana tunakubali. Naam, ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama, nyuma kamera yupo Boaz. Asante.